Madhabahu. Hiyo madhabahu ya Betheli ilikuwa imetengenezwa sawasawa na miungu ya Betheli, lakini Mungu akajua hivi, haya madhabahu ya Betheli yatazaa mtu, yatakuwa na mtu atazaliwa, na mtu huyu atakapozaliwa, huyu mtu atakuwa hatari kwa watumishi wa Mungu. Mungu akatuma mtumishi wake, anaita mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu aende aongee na madhabahu, aambie Yeroboamu ya kwamba hata kama anatoa sadaka za madhabahu, hata kama anatoa uvumba kwa madhabahu, hiyo madhabahu ina mimba na itatoa mtu hatari, mtu wa kuangamiza watumishi wa Mungu. Kwa hivyo akaambiwa, wewe enda Betheli, mji wa Yuda, utapata Yeroboamu kwa madhabahu, utapata yeye akitoa uvumba. Usiongee na yeye, wewe ongea na madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu ungekutana naye njiani hangekuongelesha. Misheni yake ilikuwa ni madhabahu, kwa sababu madhabahu yakiwachiliwa yalikuwa yanaenda kutoa mtu hatari, na mtu huyo ataangamiza neno la Mungu. Kwa hivyo alitembea njiani, kama ungekutana na yeye 45 angekuwa anapita amenyamaza, maana misheni yake ni moja, anaenda kuangamiza madhabahu ya mauaji. Yeye anaenda akapata mfalme ndiye ameingia ndani ya madhabahu hayo, amebeba uvumba anatoa. Yeye akaingia akasema, mfalme, mimi naongea na madhabahu. Akanyosha kidole chake, akanyosha kwa madhabahu. Biblia inaniambia mfalme akakasirika, yeye pia akanyosha kidole. Madhabahu yalipopasuka, mkono ya mfalme Yeroboamu pia ikakatika. Bwana Yesu asifiwe. Akasema naongea na madhabahu. Angeongea na mtu yoyote, maana shida ilikuwa madhabahuni. Angeongea na wafalme, maana shida ilikuwa madhabahuni, na neno la Mungu limemtuma. Bwana akamwambia mtumishi wake, nimekutuma Yuda, enda Betheli, ukifika kwa madhabahu ongea na madhabahu, ambia Yeroboamu, nimeona kuna mtu atazaliwa hapa, na kabla azaliwe tunamzuia kwa jina la Yesu, tunabomoa hii madhabahu, yamebeba uadui wa neno la Bwana. Enda uongee na madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kanyosha mkono, na mlinzi wa madhabahu pia akanyosha mkono. Neno la Bwana linaniambia mtumishi wa Mungu aliponyosha mkono, madhabahu yalipasuka. Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Lengo lake lilikuwa ni madhabahu. Huenda ikawa angekosa kuongea na madhabahu, hatungekuweko hata leo. Neno la Bwana linanipa moyo ya kwamba Bwana anaandaa wajumbe kwa ajili ya lengo moja katika maisha, ya kwamba kuna madhabahu ya usumbufu. Hata kama hajatoa mtu, Mungu ameyaona yale madhabahu, anaandaa roho ya mtu ambaye itazungumza na madhabahu, iambie madhabahu, Bwana wa Israeli amenituma ya kwamba ndani yako kuna ubaya, ya kwamba ndani yako kuna chuki, ya kwamba ndani yako kuna vita, ya kwamba ndani yako kuna kifo. Bwana amekataa. Akamwambia madhabahu, aambie madhabahu, Bwana amekataa ya kwamba kifo hakitatoka, mfalme wa mauaji atatoka, roho ya uganga itasimama, roho ya waganga na wachawi tunaimaliza na madhabahu yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo wewe ndio mtu wa Mungu, mtu ambaye Mungu anaweza tumikia katika roho, mtu ambaye Mungu anaweza tumikia katika maombi, mtu ambaye Mungu anatumikia katika kutoa. Na leo Mungu anataka mtu mmoja ambaye anatazamia madhabahu fulani. Kama ni madhabahu ya umasikini, utakapoenda kusimama sasa, simama uongeleshe hayo madhabahu, uambie madhabahu ya umasikini, siku zote unaniangamiza, lakini Bwana amenituma kwako. Kwa jina la Yesu Kristo uwashe moto. Kama ni madhabahu ya magonjwa, leo uende na kidole cha Bwana, uambie magonjwa, Bwana amenituma, magonjwa ipate kukuachilia huru. Kama ni madhabahu ya kuhangaika, leo unaenda na nguvu za Bwana, uambie madhabahu hayo, Bwana amenituma. Bwana Yesu asifiwe. Usiende wewe mwenyewe, taka uende na nguvu za Bwana. Mwambie hao madhabahu, Bwana amenituma kwako. Jina la Bwana liinuliwe. Jina la Bwana liinuliwe. Madhabahu yanayokuangalia.
Yanahitaji neno la Mungu peke yake, yanahitaji wewe kutumwa na Mungu, yanahitaji nguvu za Jehova kutoka mbinguni. Mfalme akasema hii haitawezekana, hata kama kuna watu watakataa waseme kwamba hiyo madhabahu haitakuachilia. Kwa jina la Yesu Kristo, wakati utakuwa unaomba, mkono wake utakatika, na baadaye atakuambia umsaidie. Vile Yeroboamu mkono ilikatika, akaambia mtu wa Mungu nisaidie, maana mtu wa Mungu alikuwa na misheni ya Jehova. Na leo nataka uende kwa Bwana ukiwa na misheni ya mbinguni, ya kwamba hutateseka tena. Unaongea na madhabahu ya mateso, ya kwamba hutagonjeka tena. Unaongea na madhabahu ya magonjwa, ya kwamba hutafilisika tena. Ya unaongea na madhabahu ya umasikini, ya kwamba hutashindwa kusoma. Unaongea na madhabahu ya elimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuende tuongee na madhabahu, lakini si kwa uwezo wetu. Biblia inasema mtu wa Mungu akatumwa, akaambiwa hata kama ilitolewa sadaka, hata kama walichinja na makuhani, leo tunaenda na nguvu za Mungu za mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ile madhabahu ilikuwa imechinjiwa. Ukisoma pale juu utapata vile makuhani walichinja. Ukisoma 12 pale chini utatazamia vile walitoa kondoo. Hiyo ni kusema haijalishi ni madhabahu gani inakuhangaisha, haijalishi ni kondoo ngapi walichinjwa, haijalishi ni ng'ombe ngapi walitolewa, kinachojalisha ni nani amekutuma. Kama Mungu ndiye amekutuma leo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, inaenda kubomoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema hivi, kama Mungu ndiye anakutuma leo, ile madhabahu inakuhangaisha, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ibomoke leo, na ianguke leo, na iwake moto leo, na mwenyewe katika mikono leo, na wakutafute tena leo, maana amekutuma ni Jehova. Unaenda kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mzazi ambaye hawezi somesha sababu madhabahu ya masomo ilitekwa nyara kwake. Naongea na mama hawezi simama imara kwa sababu ndoa yake inahangaishwa na madhabahu. Ninaongea na mzee hawezi pata kazi kwa sababu kazi yake inahangaishwa na madhabahu. Inaongea na mtoto hawezi pata elimu kwa sababu elimu yake inahangaishwa na madhabahu. Leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, enda ukaambia madhabahu, Bwana amenituma, na Bwana anayekutuma na nguvu. Mungu wetu anatetea watu wake. Akikutuma amesema hakuna mtu ataweza kupangua. Bwana asifiwe. Simame wote. Leo tunaenda kwa madhabahu yaliyojengwa na yanazaa maumivu, mauaji. Tunataka tuongee na madhabahu yaliyotengenezwa na mwenye kutengeneza amesimama pale, hata kama ni mganga mwenye hiyo madhabahu, aliyetutuma ana nguvu kushinda mganga. Hata kama ni mchawi mwenye hiyo madhabahu, aliyetutuma ana nguvu kushinda mchawi. Hata kama ni wazazi wenye hiyo madhabahu, aliyetutuma ana nguvu kushinda wazazi. Hata kama ni mandugu wenye hiyo madhabahu, aliyetutuma ana nguvu kushinda mandugu. Tunaenda kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuanzishia tu na wewe utamalizia. Mimi nitaanza tu nikuoneshe njia ya kutubu, lakini ukiendelea wewe taja madhabahu yako, na wewe taja yako, na wewe taja madhabahu yako. Leo tunashambulia madhabahu, na tunashambulia madhabahu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ilichinjiwa mbuzi, damu ya Yesu ya Nazareti inatosha. Hata kama ilichinjiwa ng'ombe, Yesu alitoa roho yake kama sadaka. Yesu ni sadaka kubwa kushinda zote. Hata kama ilichinjiwa mkondoo, leo kuna mwana kondoo wa pekee Yesu Kristo alimwaga damu. Kwa jina la Yesu Kristo tunayachoma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Weka mikono yako hivi na uamini tu. Wewe ndio unaenda kutubu na kufukuza. Mimi ninaenda kukuelekeza kwa hiyo madhabahu. Oh, haleluya. Oh. Sema Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Vile ulituma mtu wa Mungu Betheli, leo nataka unitume.
Kwa madhabahu inayonihangaisha, kwa jina lako nataka kuelekea kwa hiyo madhabahu. Kwa jina lako naenda kuchoma hiyo madhabahu. Kwa jina lako naenda kuchoma hizo miungu. Kabla sijaenda, tangulia Bwana, uso wako uende na mimi, uso wako uende na mimi mpaka kwa hiyo madhabahu. Hata nikipata mwenye madhabahu ajue kwamba wewe ni Mungu, ajue kwamba wewe ni Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa madhabahu ya mahangaiko, madhabahu ya magonjwa, madhabahu ya umasikini, madhabahu ya ukosefu wa kazi, madhabahu ya ufukara, madhabahu ya kutokuwa na ndoa, madhabahu ya kutosoma, madhabahu ya kutoendelea. Tunaikataa leo kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo.